Guys, it's Amos Mazula once again, and today nimekuletea tutorial inayohusu basics za kujifunza kinanda. Yaani ndio umeshika kinanda kwa mara ya kwanza, kama ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa umeshika kinanda na haujui uanzie wapi, au huwa unapiga kinanda lakini bado kuna baadhi ya vitu vya msingi hauvifahamu, ni muhimu pia kuvifahamu. Inawezekana pia wewe ni mwimbaji, vitu hivi pia ni muhimu pia kuvifahamu wewe kama mwimbaji, kwa sababu vitakusaidia kwenye uimbaji wako pia, na kama ni mpigaji vitakusaidia kwenye upigaji wako, kujiendeleza kwenye upigaji wako. Kwa mara ya kwanza kama ndio umeshika kinanda, kitu cha kwanza ambacho pia unapaswa kujifunza hapa na kukifahamu ni kujua, hebu elewa hizi button zote. Elewa hizi button zote majina yake. Lakini kwa leo sitazielezea batani zote kabisa hizi nyeupe na nyeusi. Nitaanza na batani hizi ambazo ni nyeupe kwanza, kwa sababu hizi nyeusi pia zitakuwa zina wakati wake ambao nitazielezea ili nisikuchanganye sana. Okay, let's go direct kwenye subject yetu. Hebu tutizame kwenye kinanda, utagundua kuna kitu kimoja kuna hizi batani nyeusi na kuna batani nyeupe. Sasa hizi batani nyeusi zilivyojipanga, kitu cha kwanza ni unapaswa uelewe zilivyojipanga kwanza. Utaona hapa kuna tatu, kuna mbili, kuna tatu, kuna mbili, tatu, kuna mbili. Kwa hiyo ziko hivyo mpaka mwisho wa kinanda. Kwa hiyo kunakuwa kuna tatu, mbili, tatu, mbili. Nataka uzifahamu hizi batani nyeupe majina, lakini kitu kitakachokuwa kinakuonyesha hiyo batani nyeupe inaitwaje ni hizo nyeusi. Kwa hiyo nyeusi leo tutazitumia kama indicator au kitu ambacho utakuwa unakiangalia kwanza kabla hujaitambua batani nyeupe. Kwa hiyo kitakuwa vyeusi vitakuwa vinatupa mwongozo. Kabla sijaanza kukuonyesha hizi batani nyeupe kwa majina yake, naomba kwanza uelewe kuwa kuna mziki. Kwenye mziki tuna noti ambazo zinaanzia A zinakwenda kuishia G, zinaanza A tena zinaishia G. Kwa hiyo ni A, B, C, D, E, F, G. Inafuata alphabetical order hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna A, B, C, D, E, F, mwisho G. Ukifika G unaanza tena A. Sasa tunaipata wapi hiyo A? Hapa ndipo tunapotaka kuanzia sasa. A huwa inapatikana ukiwa kwenye hizi batani tatu. Hizi tatu. Kuna hii batani ya pili na ya tatu hapa. Batani ya pili na ya tatu. Katikati ya batani ya pili na ya tatu ndipo inapopatikana A. Kwa hiyo una A hapa kwa sababu kuna batani ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya pili na ya tatu, hii ya pili na ya tatu kuna A. Kwa hiyo una A hii hapa, una A hapa, una A hapa, una A hapa, una A hapa. Zote ni A kwa sababu zimepatikana kwenye hizi batani, katikati ya hizi batani tatu, kwenye hizi tatu hizi, hii ya pili na ya tatu hapa ndio umekutana na A. Kwa hiyo kutokea hapa ndo tunaenda A, B, C, D, E, F, G, A. Sijui kama umenielewa. Kuna mbili katikati ya hizi mbili, ya pili na ya tatu kuna A. Kwa hiyo we go A, B, C, D, E, F, G. Unaanza A. Utakuja kugundua kwamba A huwa inapatikana kati ya hizi batani tatu, lakini kati ya hii ya pili na ya tatu. Kwa hiyo una A. Kwa hiyo hizi ndio zinavyoenda, yani A, B, C, D, E, F, G, unarudi tena kwenye A. Ukitaka kujua sasa kwa haraka haraka, maanake kuna namna ambayo pia inaweza kukusaidia ku identify hizi key kwa very fast, kwa haraka. Tuna hii button ambayo ni unataka kuipata C. Kuna button ambazo zinapatikana kiwepesi, kwa mfano kama C, kuna button ambazo unaweza kuijua tu kiharaka, kwa mfano kama F, kuna C, kuna G na nyinginezo. Lakini C ukitaka kuipata C, C inapatikana, C inapopatikana sasa. C inapatikana kwenye hizi button mbili. Una hizi button mbili hizi. Tumesema kuna tatu mbili tatu mbili hizi, tatu mbili tatu mbili hizi, kwenye hizi mbili sasa. Kwenye hizi mbili upande wake wa kushoto, kushoto hapa ndio tunapata C. Na hata ukiangalia kama A inapatikana kati ya hizi hapa tatu hizi, kwenye hizi tatu, kati ya noti ya pili na ya tatu hapa kwenye A.
Maanake utakuja kugundua A B C. Kwa hiyo C inapatikanaga kwenye hizi mbili. Kwa hiyo tuna C ya kwanza huku, tuna C ya pili hapa, C ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Kwa hiyo hiyo ndio C inapopatikana. Kwa hiyo unapaswa ufanye mazoezi pia ya kuzi-identify. Unashika button randomly, unaitafuta, unaigundua kwamba hiyo itakuwa ni C au ni D. Kuna button ya F pia. F inapatikana kwenye hizi tatu, kwenye hizi tatu hizi. Nimesema kuna mbili, tatu, mbili, tatu, mbili, tatu, mbili, tatu. Kwenye hizi tatu hizi, kushoto kwa hizi tatu ndio inapopatikana F hapo. Kwa hiyo C inapatikana kushoto kwa hizi mbili, lakini F inapatikana kushoto kwa hizi tatu. Alafu kama A inapatikana kati ya hii ya button ya pili na ya tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, hii ya pili na ya tatu, kama A inapatikana hapa, basi ujue G itakuwa iko nyuma yake. Kwa hiyo hapa una G na A, una G na A, G A, una G na A, una G na A. Kwa hiyo ndivyo zinavyoenda. Kwa hiyo tayari tuna A, tuna B, tuna C, tuna D, E, F. Unaona F imekuja kudondokea wapi? Kushoto kwa hizi tatu. G, A, B, then C. C iko wapi? Kwenye kushoto kwa hizi mbili. Kama nimeenda haraka kidogo na hujanielewa, utakuwa kuna hapo kwenye YouTube yako hapo upande wa kulia juu kuna vidoti vitatu. Ukibonyeza hapo utakuta kuna sehemu pameandikwa playback. Huko ndio kuna unaweza ukapunguza spidi, lakini pia unaweza ukawa una play alafu unarudia tena na tena ili uweze kuelewa. Kwa hiyo nilichokuwa na kuelekeza leo ni kuanzia A, B, C, D, E, F na G uzielewe. I hope utakuwa umenielewa, na kama haujaelewa unaweza pia ukanieleza hapo kwenye uwanja wa comment kwamba sijaelewa sehemu fulani, ninaweza kukuelezea pia hapo hata kwenye maelezo ya kuandika ukaelewa zaidi. Na usisahau kusubscribe hapo, like, share na wengine pia wajue hiki kinachoendelea hapa. Stay blessed and have a nice moment. Love you all guys. See you then.